Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania au kwa sasa anafahamika kama Power Punch amesema amejiandaa vizuri kwa ajili ya pambano lake dhidi ya Liam Smith litakopigwa Jumamosi hii katika jiji la Liverpool huko Uingereza. Mwakinyo ameyasema hayo alipozungumza na BBC na kusema kwamba cha muhimu wa Tanzania waweze kumwombea ili aweze kufanya vizuri, lakini pia akisema kwamba anatambua kwamba Liam Smith atakuwa katika ardhi yao na mashabiki wake, lakini yeye kama bondia yuko vizuri kwa ajili ya pambano hilo.
Nimejiandaa vizuri na mara zote mimi nikifanya mazoezi huwa nafanya peke yangu kwa kuwa naamini ngumi ni kama siku ya mauti tu ikifika. Mufti wa Tanzania atakuombea dua lakini anakuwa yuko nje ya kaburi, kwa hiyo uko ndani peke yako. Kwa hiyo mimi naamini sana katika mazoezi yangu, sitatishwa na kelele zao juu ya kuwa mtu anapokuwa kwao anakuwa makini zaidi na hayuko tayari kufanya ambacho alikifanya mwenzake, unaona? Nafikiri atakuwa makini zaidi na nimejiandaa na nyakati zote hizo. Kwa hiyo nafikiri nahitaji zaidi dua kutoka kwao. Na fikiri pambano hilo kwangu lina nafasi katika namna zote, iwe nitashinda, iwe sitashinda, iwe nitadraw, iwe sitadraw, kwa sababu ya aina ya mtu ambaye nakutana naye. Lakini pia anaweza kuwa njia kama sio daraja la kunifikisha katika viwango vile ambavyo nilikuwa naviota siku moja.
Huyo ni bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania akizungumza na BBC mapema kabla ya pambano lake. Kwa sasa yuko nchini Uingereza, Liverpool, kwa ajili ya pambano hilo, na yeye mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweka picha akiwa anapima uzito, lakini video pia vile vile wakiwa wanatuonyeshana misuli na bondia Liam Smith kuelekea katika pambano hilo. Katika moja ya picha ameandika alhamdulillah, na watu mbalimbali wakija katika ukurasa huo wa Instagram wa Hassan Mwakinyo wakitoa pongezi zake na wakimtakia kila la heri. Joh Makini mwanamuziki huo akimwandikia kila la heri champion. Nimeona hapa Herman Kiwili pia amemtakia kila la heri Hassan Mwakinyo. Pia nimeona mwanamuziki Diparato yeye akiandika pia all the best champion na kiweka alama ya moto. Watu mbalimbali wa maarufu na wale wasiokuwa maarufu wakimtakia kila la heri Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo. Katika posti nyingine ambayo Hassan Mwakinyo ameweka video akiwa na Liam Smith wakiwa wanatuonyeshana misuli. Nimemwona mwanamuziki aliyeshinda katika shindano la Bongo Star Search Hamisi BSS akimtakia kila la heri Hassan Mwakinyo, anasema inshallah ikawa heri kwako, akiandika hivyo. Hamida Nkoma pia akimtakia kila la heri Hassan Mwakinyo. Mwingine anasema kwamba wanatanga tuwe live kumsupport ndugu yetu anaitwa Korogwe Talent, wanajiita hivyo. Kila la heri champion anaitwa Alfani Pani, na watu mbalimbali wakimtakia kila la heri. Nimeona pia na mabondia kadha wa kadha pia wakimtakia kila la heri Hassan Mwakinyo. Dullah Mbabe pia alimtakia kila la heri, lakini pia bondia Mandonga pia alimtakia kila la heri Hassan Mwakinyo kwa kuandika na kuamini na naamini utaniaminisha Hassan, wewe ni mshindi siku zote kaka, mpige mtu kama ngoma, see never dry and man don't cry, uwa mtu, aliandika bondia Karim Mandonga. Lakini kwa upande wa Dullah Mbabe, yeye ameandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akisema kila laheri champion na kumtagi Hassan Mwakinyo. Bondia mwingine aliyemtakia kila laheri Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo ni George Mbonabucha. George Bondabucha ambaye yeye anafahamika kwa makeke yake akiwa ulingoni. Ameandika team champion, hujawahi niangusha, Mungu yuko na sisi, tunakuombea ushindi, ukishinda Tanzania imeshinda, Tanzania mabegani, akimtagi bondia Hassan Mwakinyo. Bondia mwingine aliyemtakia kila laheri Hassan Mwakinyo ni bondia Tony Rashid ambaye pia ameweka picha ya Hassan Mwakinyo katika Insta story na kumtakia kila laheri. Yote kwa yote ni Mtanzania Hassan Mwakinyo anayewakilisha Tanzania katika pambano hilo. Tumtakie kila laheri kuelekea katika pambano hilo. Sisi kama Watanzania tuko nyuma na Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Liam Smith. Pambano litaonyeshwa na kituo cha Azam Sports, lakini pia litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sports. Bondia Liam Smith ni bondia namba 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 136, lakini kidunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1941. Ameshacheza jumla ya mapambano 35. Kati ya mapambano 35 ameshinda mapambano 31 huku akishinda kwa KO mapambano 18. Amepoteza mapambano matatu na akipoteza kwa KO pambano moja. Ametoka sare pambano moja. Ana nyota 5 huyu bondia ambaye Ni mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza. AKA yake ni Beef na ana umri wa miaka 34. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, au kwa sasa anafahamika kama Power Punch, ni bondia nambari 1 nchini Tanzania. Kwa Afrika pia ni bondia nambari 1. Kidunia ni bondia nambari 40 kati ya mabondia 1945. Ameshapigana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22 ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili na pambano moja akipoteza kwa KO. Kwa sasa ana nyota 3.5. Ana umri wa miaka 27 kwa sasa. Bondia Hassan Mwakinyo, pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Julius Indongo, ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 3 alipomchakaza kwa TKO katika pambano lililopigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Huku pambano ambalo linakumbukwa na wengi ni lile alilocheza na Sam Eggington, ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 8 alipomtandika kwa TKO Sam Eggington katika pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza. Sasa anakwenda tena Uingereza kupambana na Liam Smith. Liam Smith yeye pambano lake la mwisho ni lile lilocheza na Jesse Vargas, alimtandika kwa TKO bondia huyu. Ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 30 mwaka huu 2022. Na huyu bondia Liam Smith anatoka katika familia ya ngumi. Ndugu zake watatu wote ni mabondia. Na kwa upande wa Hassan Mwakinyo pia anatoka katika familia ya mabondia, kaka yake Hamis Mwakinyo naye bondia na ndugu zake wengine. Sasa familia hizi za ngumi zinakutana, lakini pia wakiwa na rekodi ya kufanana kucheza na bondia Sam Eggington. Wote wawili wamecheza na bondia Sam Eggington katika mapambano yao na walifanikiwa kushinda kwa TKO. Sasa wanakwenda kukutana katika jiji hilo la Liverpool Jumamosi hii. Na mabondia hawa, yani Hassan Mwakinyo pamoja na Liam Smith, walishawahi kupigana lakini katika sparring. Sparring inamaanisha kama mazoezi hivi, walishawahi kupigana. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanafahamiana hivi. Kwa hiyo nini mtazamo wako sasa kwa kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya Jumamosi? Lakini sisi kama Watanzania tukimtakia kila laheri bondia Hassan Mwakinyo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo mbalimbali. Unaweza kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya YouTube channel kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasiliana nasi katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kututumia ujumbe na mawasiliano yako, tukawasiliana moja kwa moja kwa ajili ya kuweka matangazo yako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutu DM au kutuandikia ujumbe kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.
Nimejiandaa vizuri na mara zote mimi nikifanya mazoezi huwa nafanya peke yangu, kwa kuwa naamini ngumi ni kama siku ya mauti tu ikifika. Mufti wa Tanzania atakuombea dua, lakini anakuwa yuko nje ya kaburi, kwa hiyo uko ndani peke yako. Kwa hiyo mimi naamini sana katika mazoezi yangu, sitatishwa na kelele zao juu ya kuwa mtu anapokuwa kwao anakuwa makini zaidi na hayuko tayari kufanya ambacho alikifanya mwenzake, unaona? Nafikiri atakuwa makini zaidi na nimejiandaa na nyakati zote hizo. Kwa hiyo nafikiri nahitaji zaidi dua kutoka kwao. Na fikiri pambano hilo kwangu lina nafasi katika namna zote, iwe nitashinda, iwe sitashinda, iwe nitadraw, iwe sitadraw, kwa sababu ya aina ya mtu ambaye nakutana naye. Lakini pia anaweza kuwa njia kama sio daraja la kunifikisha katika viwango vile ambavyo nilikuwa naviota siku moja.